Wangu.
Hai, mambo zenu jamani, wa kipindi chetu pendwa jamani cha shoti za Uswazi. Jamani, hii ndio Uswazi kama mnavyoiona jamani. Mambo ya Uswazi pambe. Leo naingia jamani kwenda kuchukua shoti wenyewe jamani. Haya, leo ni siku yani mambo pambe tu, kuja kuchukua pambe za Uswazi. Sinajua tena Uswazi kuna mambo mengi sana yani. Naona mmejiachia jamani. Haya, mimi niko hapa jamani, nizungumze na mama yangu hapa. Sijui mama yangu unaitwa nani?
Mi naitwa Mama Dawa, kwa jina maarufu naitwa Mariamu, lakini jina ambalo la mtaani kwa ajili ya huduma zangu nazozitoa naitwa Mama Dawa. Naishi mtaa Bimtumwa Msikitini.
Mama Dawa, unaojihusisha na dawa gani? Maana tunasikia Mama Dawa sio shida zako.
Nazoziuza dawa inatibu UTI sugu, vidonda vya tumbo, kiuno, mgongo, ganzi, mmeng'enyo wa chakula, ngiri kwa wababa, chango kwa kina mama, na pia kwa wakina mama wanaosumbuliwa na PID na kuna baba wanaosumbuliwa na nguvu za kiume. Kuna tatizo la aina yoyote, mimi nawasaidia kasoro ukimwi tu, CTB.
Asante sana Mama Dawa, sio shida zako. Sasa mimi leo nimekuja kuwatembelea, kujua kero za Uswazi, kujua shoti, maana nasikia Tandale hii kuna mambo ya shoti. Sio shida zenu kupigana shoti hii Tandale hii jamani, kwa Bi Mtumwa, maana nasikia shoti ni nyingi na shoti zimeleta madhara. Nataka kujua shoti za design gani mnazopigana.
Maximum shoti zingine ni kama vile kukerwa kerwa, mtu fulani anajifanya mganga, anauza vidawa, vidawa vyenyewe vimsaidi chochote, majungu majungu tu, basi wanakufuatilia hata unachokila wewe unataka kukijua, wakati wao huna kazi nao wala huna shida nao. Ni hilo tu linaniuzi sana kupita maelezo.
Sasa unawaambiaje hao wanaozungumza sasa hayo maneno kukufuatilia wewe jinsi unavyouza hizo dawa zako? Sasa mimi nataka tu uwape maneno yao.
Nawaambia wanikome, waache na kazi zangu, hiyo ndo fani yangu na ndio nilolichagua mwenyewe.
Tena jamani, niko kwa Mama Dawa, mama mwenye rangi moja mwili mzima jamani, hana rangi kumi kumi. Asante, nashukuru sana ndugu yangu, sio shida zako, una baya ndugu yangu. Sasa hapa nataka nimuoji hapa mama yangu hapa, nataka kujua naye ana kero gani, maana nimeambiwa kwa Bi Mtumwa watu wana kero. Mama yangu kwema?
Kwema ndugu yangu.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Ashura, kwa jina maarufu naitwa Mama Cholo.
Ehe, sasa mimi nataka kujua kero gani zinazokupata wewe huku kwa Bi Mtumwa, maana imekuwa heka heka. Message nyingi natumiwa, njoo kwa Bi Mtumwa kuna shoti nyingi, watu wanapigana shoti mpaka wengine wanazimia. Sasa nataka kujua shoti za design gani wewe yalikukuta yapi?
Ndugu yangu alionikuta makubwa. Shoti kwanza kwa wanawake wenzangu, shoti kwa wanaume, maana umbea mtaa wetu kuanzia wanaume, wanawake ndo siseme, wanaume ndo siseme, kama ndo wamezaliwa na umbea.
Haya, inakuwaje mpaka mwanaume anazungumza umbea? Kwa sababu mwanaume mpaka anaongea umbea kuna kuwa labda kuna sababu. Unaweza kuniambia ni sababu gani?
Wanaume mfano ameshashiba dona zao kwa wake zao huko, sijui kwa wanawake zao, wakikaa kwenye vijiwe vya kahawa, wakikaa kwenye mabao, kwenye madrafti kuongelea wake zao. Yaani waongee masuala mengine, mke wangu mimi hana shanga, mke wangu sijui ajui kukatika viuno, yaani hana mazungumzo mengine kuhadisia wake zao. Kweli huo ubinadamu, huyo mwanaume alofundwa akafundikwa?
Unawaambiaje hao wanaume wa Mbeya na watu wanafiki wa huku kwa Bi Mtumwa, unawaambia nini?
Nawaambia wanaume jamani, kuweni na kaba. Nyie wanaume mmepewa makoromero. Kwani msiwe na kaba mkaficha siri za wake zenu au za wanawake zenu? Mfano mwanamke, ndio maana ukaumbwa mlango, chumba kikaekwa na panzia. Ule mlango mkiwa kwenye mambo yenu, si mnafunga mlango ili msionekane? Lakini kwa nini maneno ya ndani unatoa nje ukapeleka kijiweni kama sio usungo kitu gani? Au wametiwa suna kipindi ya mtoto mchanga, kwa hiyo kakua hajui maana mke, hajui maana mwanamke. Ndio naambia kama hawajafundwa wakatafute mangariba wafundwe, wafundike. Maana wewe kama wewe umefundwa, kama umechezwa hasa umefundwa, umetiwa suna mkubwa na umelenda jandoni polini, huwezi kusema mwanamke wako ukamsema kwa wenzio. Unamtangazia nini mkeo au unampromoti mkeo ili apendwe? Kwa sababu utanisema mimi mke wangu Sijui mke wangu nini, si unanipromoti? Na mimi mtu akiniambia mume kaniambia hivi nakutaka, naenda. Si umeni nani bwana, umenipromoti. Nakuja kwa wanawake wenzangu. Wanawake wenzangu, sio vizuri kuchukua mwanaume ndani ya nyumba umo umo mume wa mwenzio. Ukisikia uuaji ndio huo, utamchukuaje mume wa mwenzio ndani ya nyumba? Alafu wewe uliochukua mwanaume ndio unakuwa mkali kuliko hata mwenye alochukuliwa. Manake nini? Sijapenda tabia hiyo jamani. Wanawake wenzangu tujirekebishe. Wanaume wako wengi na sisi wanawake tuko wengi. Tafuta peke sawa, chukua mume wa mtu lakini kuwa na heshima na usitukane. Kama umechukua mwenzio mwenyewe kashajua mwenye mume wake. Ya nini utukane? Ya nini upigane? Mume uchukue, ngumi ulete, manake nini? Na usengenyaji pia upungue. Mnapita mitaani, sijui nini, sijui nini, mara leo sijui Ashura kafanyaje, sijui mama Cholo nini. Jamani, sitaki wanawake wenzangu kunitia midomoni. Sitaki, niacheni mtoto wa mwanamke mwenzenu. Na wanaume niacheni mtoto wa mwanaume mwenzenu. Nikomeni, sitaki. Niacheni nile changu kiniingie. Kwa nini mnapenda kunisakama? Sitaki, niacheni ninenepe nile nipendeze.
Bado niko Tandale. Leo Tandale laha. Yaani bado nipo, yaani nipo sana tu maana watu wana kero zao nyingi. Kwa hiyo nataka kudadavua kujua kero, kila mtu nijue kero zake jamani. Niko live dada yenu jamani. Asha Ukwaju sio shida zangu jamani. Jamani wenyewe. Basi mje huku jamani. Uko live sasa unaangaliwa hapa na watu wapenzi watazamaji, tunataka kujua kero yako maana Tandale jamani kuna shoti za kila aina. Maana tunaambiwa watu wanapiga shoti, watu wanaachana hadi na wanaume zao, shoti kila kitu, mara kugombana, mara hivi, mara maneno maneno madogo madogo. Tandale sio shida zao. Nikasema leo nije nitembelee jamani maeneo kwa Bi Mtumwa, maana nasikia ni kelele nyingi sana mpaka kero. Mimi nataka kujua kero yako ni nini.
Kwanza kabisa mimi nadhani watu wa Tandale wananijua, wala sio mgeni sema nao. Ni yule ule Mwanjaa asiogawanyika. La kwanza kabisa napenda kusema, cha kwanza kinachoniuma kwa mtu akija kupa habari ya shughuli, unampelekea chako alafu yeye anasita. Ukienda kumwambia anajifanya si kwa shughuli, ananuna. Hilo la kwanza. La pili, natakiwa muelewe kwamba mimi naitwa Mwanjaa na wadogo zangu wao, na mnatuelewa wote wa Tandale, kutogawanyisha mwezi. Na hapa tulikosimama, mimi nilikosimama, nyinyi ndio mnajua nimesimama wapi. Hapa ndio kwetu, hapa ndio nipo na nitazidi kuwepo miaka 100. Ila lingine
Unaweza ukaongea, yani hata usiogope wala usitesite, yani kuongea na kuwapa Makavu live, maana hapa tuko live. Yani unapompa Makavu live naye anasikia, sio shida zake. Kwa hiyo sio shida zako kuzungumza Mwanjaa.
Mimi sijamwogopagi mtu la kwanza. Wananijuaga wenyewe na salau kupita maelezo tena sana. Najua ataona na watasema sana, lakini sasa basi nachotaka niwaambie, yani mambo ya kutufuatilia sisi kama sisi, la kwanza sisi hatupendi, sisi hatuna shida ndogo, wala sisi hatutaki matatizo na watu. Tunaongea kwa sababu wao wanafanya, kufanya wafanye wao, tukifanya sisi imekuwa mwao. Sasa basi mimi bwana siwezi kumaliza.
Mimi nataka kujua kwanza Mwanjaa, nataka kujua Mwanjaa, mtu ukimpelekea 100,000, maana nasikia sio shida zako, yani mtu asipokurudishia kwenda kumfuata shughulini, akurudishie mizigo yako.
Sisi wafati na wadharau. Sisi na wadharau.
Unadharau.
Yaani sipoleta mimi nampiga kushoto.
Lakini kingine nasikia wadada wa Tandale wanapenda mikopo. Unakuta dada huyo huyo mmoja hana kazi, anakopa hasa. Yaani sema mikopo yote, maana kuitajataja sio sawa, kausha damu sijui nini, mikopo yote. Unakuta mtu mmoja ana zaidi ya mikopo 6. Unawaambiaje watu wa design hiyo? Kwa sababu anachukua mikopo, mwisho wa siku anaenda kutunzana, mwisho wa siku anashindwa kulipa rejesho. Unawaambiaje watu wa design hiyo?
Mimi ninachowaambia hiyo ni tamaa. Na tamaa sio nzuri. Hao ndio hao, wakisikia huku kuna kausha damu anaenda, huku kuna chumvi mkononi anakwenda, huku si kuna nini anakwenda. Rizika na unachokipata.
Asante jamani Mwanjaa, nashukuru sana. Jamani, kama mmemsikia Mwanjaa kero yake aliyozungumza, bado tuko pande za Uswazi, tunaendelea kwenda kuangalia. Hujamaliza? Asante. Haya, naendelea kukusikiliza.
Sisi tuko hapa mtaa huu wanaita kisiwa baridi eh? Hii ni kisiwa baridi. Mtaa huu bwana, unavyoona umepita huko kimya kimya, lakini mtaa huu wana kuna mbea hapa. Hey. Kuna mbea hatari. Yaani sasa hivi siwezi kumuona mtu hapa nje. Lakini fanya ufyoko wametoka.
Mimi nataka
La pili, subiri nakuja. La pili, mtaa huu kuna watu mababa wanajifanya wao ndo wamezaa, sisi hatujazaa. Watoto zao wanapiga watoto zetu, tukarudishia watoto wao wanajifanya wanakoroma mpaka ndani wakuja kurudishia. Hiki ninachompa huyo mtu anajijua na atakuja kuona, atasikia mara yake ya kwanza na ya mwisho. Kuvuka kizingiti kuingia ndani. Kila mtu njia chanika, sisi tumekwenda. Ilionyo nampa nadhani litatambaa kote. Huyo baba yeye asikii, lakini atasikia na ataona. Nishamkana sana watoto, mara nyingi wakipigana ni kuwasawazisha. Sio kuchukua jukumu wewe kukasirika kumkamata mwenzio mrudishie. Huo sio binadamu. Sisi sote ni ndugu, sisi ni kitu kimoja, huu ni mtaa mmoja. Mtaa wetu una tabia mbaya. Mimi nakataa, ila nakuja kwa mamangu kushinda kutembea, lakini mimi nakaa huko, ila mimi nimezaa na naona na wanangu na mtoto mdogo wangu, mimi ndo mtoto wangu. Anapopigwa mimi lazima niumie tena na mtu mzima. Kwa hiyo hili swala hili kwa mtaa huu naomba kwanza mjifunze sana, mna tabia mbaya wa mama wa hapa mliojielewa, mna tabia mbaya, tabia hizo sio nzuri. Sisi hapa ni kwetu, tujapanga nyumba hii, hatuihamishi wala hatuhami, labda tufe huko mzima na tutazana, tutaendelea kuzaa. Tabia hiyo sio nzuri, watoto ni ndugu.
Asante jamani. Mwanja amezungumza kero yake na kero zake kibao, nadhani mwenyewe atakayeona mambo live, mambo meupe bila tishu atajionea jamani. Mambo ya uswazi yani mipambe tu jamani.
Kununa jamani hakuna. Kama nilikupa unacheka, nirudishie huku unacheka. Sio sasa hivi nimeshakuba, sasa hivi unaona nanunia. Wewe sio binadamu, sijaokota.
Jamani.
Nilipambana nikakuletea, ulipokea kuna cheka. Letea mzigo wangu. Kwa kila alompaga mzigo wangu kwa zamani mpaka sasa hivi. Naombeni mizigo yangu jamani, muniletee, sijafa.
Haya jamani, kama mnavyoona hivyo. Jamani, kama mnavyoona yani mambo ya uswazi. Jamani, uswazi raha. Uswazi raha jamani. Mwanja ameamua kuchana sanda. Nipo live dada yenu jamani. Msiache kufuatilia chaneli yetu ya Kilwa Online TV. Unazama pale YouTube, unapata habari zetu zote za mambo ya Uswahilini, sio shida zetu, na habari nyingi sana. Asanteni jamani.